Bwana, jana nimekupa mawili.
Yeah.
Na sasa hivi nikikuongezea haya mawili jumla manne.
Ya, nakusoma.
Haina noma. Ulete basi mtonyo fast usilale huko.
Usiwaze, mapema tu.
Haya, poa. Poa poa.
Joshua kakaangu mimi. Yaani sio hata nisemaje unielewe. Hivi unajua Hidaya anakupenda sana.
Joshua mie, nazeekea nini mie? Hivi dada yangu Sakina, we umeona lini madanga wanajua kupenda? Lini umeona?
Mimi nakwambia ukweli Joshua. Yule binti anakupenda. Tena anakupenda kweli wala tani.
Sasa ngoja nikwambie jambo moja. Wewe nenda yule kamwambie hivi, atafute hela. Asitafute mapenzi. Mapenzi yatamuua. Unajua mapenzi yalivyo ni kama zile baisikeli za kunolea visu. Wow, wow, wow. Zile zina makelele lakini kila siku yako pale pale. Kwa hiyo mwambie atafute hela, achane na mapenzi.
Hivi Joshua, unajua umeshazoea muda wote wa masiala masiala. Unajua yule dada yuko serious?
Mimi sina masiala. Mimi mwenyewe niko serious. Tena kipindi hiki ndo kabisa. Yaani siko interest na wanawake hata kidogo. Sina kabisa hiyo interest.
No, usiseme hivyo kakaangu, jifikirie mara mbili.
Wewe Sakina, hilo jambo halina kufikiria. Hilo jambo mbona liko wazi? Nifikirie nini sasa? Liko wazi hilo.
Mimi najua. Hayo yote kwa sababu wewe ulimfumania na Morris. Hivi ni vitu vya kawaida kakaangu, mnaongea mnakaa mnayamaliza, maisha mengine yaendelee.
Dada, mimi sina muda wa kukasirika kichochote kile. Yaani nimkasirikie dada poa ambaye yeye yuko kazini kwake. Alafu Sakina, wewe ni dada yangu mimi. Mimi nimeoa, ndoa halali. Basi kama unashindwa kuniheshimu mimi, mheshimu mke wangu Selina. Kwani tatizo liko wapi?
Basi Aisha, nimekuelewa.
Ya Aisha tulianzisha mwenyewe. Mwana kulifind, mwana kuligeti.
Lawama, hakuna.